Funga zetu, swala zetu, visimamo vyetu na sadaka zetu, na ziwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa makusudi kabisa kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akaweka fursa nyingi ambazo kutokana na fursa hizo Waislamu wengi watakuwa huru na moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuzitumia fursa hivyo vizuri. Ndugu zangu Waislamu, inawezekana kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ukawa ndio mwezi wa mwisho kwangu mimi na kwako wewe. Hatuna guarantee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi walitamani kuingia ndani ya Ramadhan, hawakupewa taufiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wameingia ndani ya Ramadhan hawakufikisha 10 la pili. Mimi na wewe hatuna dhamana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutakuja kuiona Ramadhani ya 2023. Kwa hiyo Ramadhani hii ni fainali kwetu. Tufanye kila linalowezekana. Fanya ibada kana kwamba unaaga mwezi wa Ramadhani. Weka katika fikra zako, huu ndio utakuwa mwezi wako wa mwisho. Tumia kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku katika kuangalia ni mambo gani ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya tujiepushe na madhambi makubwa, madhambi ambayo ndiyo yanakuwa vikwazo vya kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ya shirki, zina, dhulma, kula mali ya yatima, fitna, kibr, husda. Haya ni madhambi ambayo yanazuia sisi kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi kadri ya uwezo wetu kujiepusha na madhambi haya. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kipekee ambayo hawakupewa mataifa yote yaliyotangulia, lakini umepewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naweza nikafananisha kwa wale vijana wanaopenda michezo, umepewa penati alafu hata goalkeeper hayupo. Ndio mwezi wa Ramadhani. Tumepewa fursa, haina kizuizi cha sisi kusamehewa na kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe tu mwenyewe ushinde kutumia fursa hiyo vizuri. Ndugu zangu Waislamu, nitazitaja fursa tano ambazo zimo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuzitafute hizo fursa na tuzitumie kama inavyotakikana. Fursa ya kwanza ni fursa ya kusamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Subhanallah. Ndugu zangu, mnaweza kuona maneno haya ni mepesi, lakini Allah ametokea wazi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna fursa ya wewe Muislamu ukiitumia utasamehewa madhambi yote tangu umebale, umeanza kupata akili kuandikiwa madhambi yote yanasamehewa. Na zimekuja hadithi tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Hadithi ya kwanza ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa masharti mawili: imana, akiwa anaamini kwamba Ramadhani ni faradhi iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, akiwa anatarajia malipo Kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, sio kwa mtu mwingine, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ukifunga Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, na ukawa unanung'unika na njaa na uchovu, kana kwamba Ramadhani itamalizika lini, ufunge Ramadhani ihtisaban, utarajii thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga Ramadhani kwa furaha, unatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu la kumtii Mwenyezi Mungu kwa kutarajia malipo ya Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Kwa hiyo ni fursa, ndugu zangu, wote tuna shida ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia, wote na wote tuna madhambi. Kwa hiyo tufunge Ramadhani kwa kuamini kwamba ni fardh ambayo Allah ametufaradhishia kwa kutarajia malipo, na tusinung'unike kama vile tumekalifishwa, bali tuifunge kwa furaha. Lakini sharti jingine la kusamehewa madhambi yaliyotangulia ni kujiepusha na madhambi makubwa. Ukiwa unafanya madhambi makubwa ukafunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo, hii ya kusamehewa haikuhusu. Kwa sharti la kusamehewa kujiepusha na madhambi makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum madkhalan karima, mkijiepusha na yale madhambi makubwa ambayo mmekatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasameheni madhambi yenu na tutawaingizeni sehemu iliyokuwa tukufu zaidi ambayo ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa ya kusamehewa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kujiepusha na madhambi makubwa. Na madhambi makubwa tumesema ni shirki billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akli riba, mtu kula mali ya riba, aklu mali yatim, kumdhulumu yatima na kula mali yake, azina, kufanya uzinifu, asihr, kuamini katika masuala ya uchawi, alqatli, kuua, uququl walidain, mtu kumwasi kuwaasi wazazi wake wawili, qati'ati rahim, mtu kukata undugu wake wa nasaba, shahadatu zur, mtu kutoa ushahidi wa uongo. Haya ni katika madhambi makubwa. Waliyamini alghamus, na kiapo ambacho ni cha uongo cha kumwangamiza mtu. Walghishi fil bai'i wal muamalat, na mtu kufanya ghish katika biashara na miamala. Mtu akijiepusha na madhambi haya na akafunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote yule atakayesimama kisimamo cha usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu, wanachuoni wamezungumza mengi, ni kiamu ya Ramadhani au ni swala tano, lakini wengi wamesema inahusiana na kiamu laili. Swala ya tarawehe haipatikani katika miezi yote mingine, inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukijipinda ndugu zangu Waislamu kusimama kisimamo hichi cha usiku tukiwa tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hiyo ni fursa, na tukitarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatusamehe madhambi yetu. Kwa ndugu zangu, tupupie swala ya tarawih. Watu siku Ramadhani zinapozidi kwenda ndivyo wanapoingia unyonge, uchovu, kusimama sana. Hii inapelekea kupoteza fadhila na thawabu ambazo zinapatikana katika tarawih. Lakini ilikuwa inatakiwa kila siku zinapokwenda mbele ndio misikiti inazidi kujaa, kwa sababu fursa za mbele za siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani ni kubwa zaidi kuliko fursa za siku ambazo zimetangulia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, yeyote yule atakayesimama kuswali swala ya usiku ya tarawih pamoja na imamu mpaka swala ikamalizika, ataandikiwa amesimama usiku kucha. Fadhila.
Kubwa sana ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu anaweza kusimama usiku kucha kuswali tunavyofahamiana sisi wenyewe, lakini ukisimama pamoja na imamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utaandikiwa umesimama usiku kucha. Kwa hiyo tuhimizane ndugu zangu kuswali nyuma ya imamu mpaka mwisho, isipokuwa kwa wale ambao wana mazoea ya kuswali swala za usiku, anaamka anaswali, basi ni bora asifanye witri pamoja na imamu, kwa sababu hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Aende akaendeleze swala zake zingine, halafu alete witri ya mwisho kabisa. Lakini bora zaidi ni mtu kuswali na imamu mpaka amalize. Fursa ya pili ndugu zangu, hiyo ilikuwa fursa ya kwanza. Fursa ya pili ni fursa ya kuachwa huru na moto katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka msamaha maalum wa kuwatoa watu motoni na kuwaondosha watu ambao labda waliandikiwa kwenye kadari zao kwamba ni watu wa moto wa Jahannam. Allah anawaokoa katika moto wa Jahannam. Fursa hizo zipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha inna lillahi inda kulli fitrin utaqa, hakika Mwenyezi Mungu anao katika kila fitri, wakati wa kufuturu, ana utaqa, anawafunguliwa waliofunguliwa kutoka katika moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli laila, na hiyo inatokea kila usiku. Allah anawatoa watu katika moto wa Jahannam, anatutoa sisi ambao labda tulikuwa tumeandikiwa tuingie katika moto wa Jahannam, Allah anatuepusha na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Salman al-Farisi, man fattara fihi saiman kana lahu maghfiratun lidhunubihi, yeyote yule atakayemfuturisha mtu aliyefunga atakuwa na msamaha wa madhambi yake. Wa itqun raqabatuhum minan nar, na shingo yake itaokolewa na moto wa Jahannam. Wa kana lahu mithlu ajrihi, na atapata ujira mfano wa yule aliyomfuturisha. Min ghairi an yantaqisa min ajrihi shay'un, bila ya yule aliyofungulishwa kupunguziwa ujira wake kitu chochote. Salman anasema qulna, tukamwambia ya Rasulullah, laisa kulluna najid ma nufattiru bihi saim, sio wote ambao tuna uwezo wa kupata kitu cha kumfuturisha mtu aliyofunga. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yu'ti Allahu hadha thawab man fattara saiman, Mwenyezi Mungu humpa thawabu hizi tulizozitaja yule anayemfunguza aliyefunga, ala madhqati laban, kwa fundo moja la maziwa, au tamra, au punje moja ya tende, koko moja ya tende, au shurbata mimma, au fundo moja la maji. Waman ashba saiman, na yule atakayemshibisha mtu aliyofunga, saqahu Allahu min haudhi shurbatan la yadhmau hatta yadkhulu aljanna, Mwenyezi Mungu atamnywesha katika kisima ambacho hatapata kiu mpaka aingie peponi. Fursa ya kumfuturisha aliyefunga, sio lazima uwe na uwezo mkubwa sana. Maji madogo kabisa yale ya Mkwawa, sijui yanauzwa mia ngapi, 200, sijui mia ngapi, tukanunue kutoka 1000, 5,000, kanunua maji, kila anayekuja msikitini ukampa. Fadhila kubwa ndugu yangu, hiyo ni kumfuturisha mtu. Kumfuturisha hivyo kwa nia hiyo kuna kuondoa wewe katika moto wa Jahannam, kuna kutoa katika listi ya watu ambao Allah aliwaweka kwamba wataingia katika Jahannam kwa kitendo kidogo kama hicho, au tende, au kanunua kitumbua, au kanunua kalimati, au kapika nyumbani kalimati, ukaenda msikitini, kila anayekuja ukampa. Hizo ni fadhila, tusizione ni vitu vidogo, tuzipupie, kwa sababu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya fursa ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Fursa ya tatu ambayo tunaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba malipo yetu sisi tuliofunga hayana hesabu, hayana hesabu. Hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu amali ibn adam lah, amal zote za wanadamu ni za kwake. Yudhaafu alhasana ashru amthaliha, jema moja linaongezwa maradufu zaidi ya mara 10.
Ila 700 dhif, inakwenda maradufu mpaka mara 700. Qala Allahu azza wa jalla, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, illa sawm, isipokuwa kufunga, fa innahu li, funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayolipa. Amali zingine zina hesabu. Funga Mwenyezi Mungu amejibakizia mwenyewe kwamba ni amali yangu mimi, na mimi ndio nitajua nitamlipa nini mja wangu. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye tumefunga, tuna surprise mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zawadi na thawabu ambazo ametuwekea ambazo hatuzifahamu, na huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa wafalme. Hii ni fursa ya kujilimbikizia amali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu wanachuoni wanasema siku ya Kiyama, ile hadithi ya muflis, kuna mtu atakayekwenda na amali na swala na zaka na hija na nini na nini, halafu atafilisiwa kwa sababu amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, amempiga huyu, amekula mali ya huyu, atafilisiwa, atarudi kuwa ni muflis, hana thawabu hata moja, na atabeba madhambi ya watu wengine ambao wamewatendea makosa. Baadhi ya wanachuoni wanasema isipokuwa thawabu za funga, kwa sababu thawabu za funga anazo Mwenyezi Mungu, hazina hesabu. Kwa hiyo baada ya kufilisika anakutolea sasa, mja wangu mimi niliahidi nitakulipa kwa sababu ya funga mimi, kwa hiyo nakulipa hivi hapa. Kwa hiyo hata thawabu za funga hazifilisiki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli za baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fursa tunatakiwa tuitumie, tujilimbikizie thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wenye kusubiri ujira wao bila hisabu. Tafsiri za wanachuoni wanasema as-sabirin as-saimin, subra ni wale ambao wamefunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazo fursa nyingi ambazo inabidi tuzitumie. Fursa ya nne ni usiku wa cheo, Lailatul Qadr, usiku ambao haujapewa umma wowote katika nyuma zilizotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, inna shahr qad hadarakum, hakika mwezi umeshawahudhurieni. Wa fihi lailatun khairu min alfi shahr, ndani ya mwezi huu kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kulla, atakayenyimwa fadhila za usiku huu amenyimwa fadhila zote, amenyimwa kheri zote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhramu khairuha illa mahrum, na hanyimwi kheri za usiku huu isipokuwa mtu aliyonyimwa, aliyokataliwa kupewa kheri hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, siku zinazokuja ni siku za Lailatul Qadr ambao tunaanza kuhimizana kuanzia sasa hivi, kwa sababu wengi wetu ndugu zangu Waislamu, ikianza kuingia kumi la mwisho, basi naanza kuaga msikiti, nimeridhika sana, nimeswali sana, nimefunga sana, unaanza kurudi katika ada zako za zamani. Kwa wewe ni miongoni mwa wale watakaokuwa man hurima khairuha faqad hurima, anayenyimwa kheri za masiku haya ya mwisho basi kweli amenyimwa, amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa usiwe miongoni mwa hao waliokataliwa, bali kila siku zinavyozidi kwenda zidi kujifunga zaidi, kujiimarisha zaidi, kukaza buti kama wanavyosema watu, na kufanya ibada nyingi zaidi, na sio kurudi nyuma na kungojea Eid. Ndugu zangu Waislamu, fursa ya tano ni fursa ya kupokelewa dua ndani ya mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ni tofauti na miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu dua zao hazirudi patupu, lazima zitaitikiwa. Al-imamu al-adil, mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Wasaim hina yuftir, na aliyefunga pale anapofuturu. Hina, pale anapofuturu. Kwa hapa wanachuoni wanasema pale unapofuturu usikimbilie kufakamia mavitu, yani unafuturu kidogo kidogo, lakini ndio dua zinatoka pale, kitu kidogo kidogo, lakini dua unapofuturu weka mbele kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako zote. Kwa hiyo ni ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mfungaji dua yake hairudishwi patupu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu, haya ndio masiku ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wote tuna shida, tuna shida za watu, za maradhi, tunauguliwa na ndugu zetu wa karibu, tuna madeni tunayodaiwa, tuna matatizo makazini, riziki zimekuwa ngumu. Huu ndio wakati ukakaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukamlilia Mwenyezi Mungu kwa lugha unayoifahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hatorudisha dua ya aliyefunga mikono mitupu. Ni lazima ataijibu dua yako pale unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaqini. Sharti la pili, unapokuwa vyanzo vyako vya mapato ni vya halali. Kama vyanzo vyako ni haramu, ukimwomba Mwenyezi Mungu sio rahisi kujibiwa. Kwa hiyo ukitimiza masharti hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia dua zako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu, tujitahidi kutumia hizi fursa tano ambazo tumezizungumza katika khutba yetu ya mwanzo. Fursa ya kufunga kwa imani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fursa ya kujipinda, kusimama, kuswali na visimamo vya usiku, fursa ya kuwafuturisha ndugu zetu hata kwa maji tu ya kunywa, fursa ya kuitafuta Lailatul Qadr masiku yanapofika, lakini fursa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Hizi ni fursa tano, ndugu zangu Waislamu, ambazo zinapatikana ndani ya mwezi, na kama tulivyosema, tuchukulie mwezi huu tunauaga, hatutaupata tena. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tutumie fursa hizi na nyinginezo vizuri kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla ambazo zinapatikana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa tawbatuna. Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika al-karim. Allahumma ighfir limautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba fastajib lana kama wa'adtana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.